Gũkĩhe kanya kau nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya kau, tondũ ndungata cia Ngai nĩ gũkinya nĩ gũkoragwo na ũndũ ũgĩaga wa gũcenjia. Mwathani Ngai waku agocwo. O ta ũrĩa tũthiaga kwa ndagĩtarĩ, atĩ ũkamenya wakinya kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, atĩ nĩ ngũhona. Ona kũrĩ mũndũ ũhonaga ona atarĩ araheo ndawa. Ũguo kiugo kĩrĩa tũgũtigĩrwo rĩ, gĩgũkorwo nĩ gĩkũhonia mĩtũrĩre itũ na gĩtũtware haraihu. Ũguo nĩ wega tũgatĩa maguta, tondũ ndungata ya Ngai rĩ, ũkamenya tiga kũmũmenyera na ti kawaida. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Ũguo nĩ tũramenya nĩ gũgũthiĩ na mbere na nĩ gũgũcenjia. Hihi mũndũ ũgũkĩte arĩ mũrwaru, hihi mũndũ ũgũkĩte rĩngĩ ngoro ĩrĩ ndwaru, itũra rĩrĩ, mũndũ akainũka arĩ sawa. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Nĩgetha nake atũtwarithie hau hangĩ. 1 2 3 na tugĩrĩrie.
Arogocwo Mwathani akumio. Nashukuru sana siku ya leo maana tumefika mahala hapa na huyo ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na Mama Royce. Sababu ni Royce ama ni Rose? Mama Rose. Mama Rose vile ametoa ushuhuda, amesema kwamba amepitia mambo magumu, na ningetaka kukuambia kwamba saa hii ndiye umeanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua Daudi vizuri? Si Daudi ni mtu alikuwa anaenda anatenda dhambi. Alafu akimaliza kutenda dhambi, anakimbia mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati watu wanaongea wanaongea wanaongea, anaambia Mungu, unajua Mungu, wewe ndiye nimekosea, si watu. Unaona? Sasa nyinyi watu mmebaki peke yenu, lakini Daudi amerudi haraka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo maneno Baba Shiro ameongea ni ya ukweli. Ni kweli Mungu huwa anakataa watu wamjengee nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningeomba ya kwamba hata kama Mungu amekataa umjengee nyumba, usiende, uende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uende, lakini tukimaliza kujenga urudi ukalipe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua unaweza sikia Mungu amekataa umjengee nyumba na useme katika hiyo kanisa sitakuwa nikienda. Lakini ni vizuri ukose kukuja, lakini usiende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuja mara kwa mara, lakini usimjengee nyumba maana amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua tunaweza jua Mungu amekataa tumjengee ni kwa sababu kuna wakati ninaweza sema nitatoa 10,000 yangu, lakini wakati imefika ya kutoa hiyo 10,000, unaweza enda mbele za Mungu umwambie Mungu nisamehe, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tunakosaka ni kusema kwamba mimi si mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini ni vizuri kukubali sisi ni wenye dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine nasikia Reverend akisema kwamba mtu akikosa kuja kanisa ni kwa sababu Reverend hayuko. Ni kusema ya kwamba yeye anaabudu Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Reverend hata na yeye ni mtu anaomba Mungu. Na hata yeye anaomba Mungu angalau afike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua ati wakati tumekosea huyu Mungu, ni vizuri kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, nimekosea, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa tukaweze kusikana pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningeomba tu tusimame na miguu yetu, maana masaa ya mhubiri wetu imeenda sana, na tunataka tukikuja hapa haya na wakati mzuri. Naomba tuchukue mikono yetu juu. Chukua juu. Fanya hivi hivi. Agusha. Karibu.
Asante. Amen. Hey, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nimesikia leta hiyo sadaka, tuombe sadaka alafu niende na injili.
Hey, salimia mwenzako mwambie karibu tena. Na umwambie usichunge. Mwambie asichunge, usilale. Jua ni kali sana hapa. Baba Macharia, hapa jua imewaka sawa sawa. Lakini Mungu ni mwema. Tunashukuru kwa ajili ya wageni ambao wametembea na wamekuja. Tunashukuru pia kwa nyinyi vile mlijitolea kuja pale Mahiga Meru. Simbarikiwe na Bwana sana.
Amen.
Na pia tunashukuru kwa ajili ya mama ambaye anatufunza Kiturkana. Maybe siku moja tutajipata huko. Ni vizuri kuelewa kwa lugha angalau ya kuomba maji pale. Unajua kuna joto sana. Umuonaye kando mwambie na nikifika huko nikitaka maji itakuwa namna gani? Amen. Mwathani arogocwo. Rekei tuhore sadaka. Hii hapa kuna 10% ya mifugo. Baba, katika jina la Yesu, tunapokea sadaka hizi zote katika jina la Yesu. Natakasa zote katika jina takatifu la Kristo Yesu. Natakasa pesa hizi zote zimetolewa hapa, mifugo imetolewa hapa na pasta wetu. Baba, nabariki sadaka za fungu la kumi, sadaka za shukrani, za hiari, dhabihu zote zimetolewa hapa. Na ikubalike kwako wewe Mungu wa mbinguni. Ubariki watu hawa ambao wamekutolea. Nikupende na moyo mzuri. Wapatie afya nzuri Bwana, ubariki mashamba yao, ubariki biashara yao, uwabariki katika familia na jamii zao, wapatie afya nzuri katika jina la Yesu. Mzee wetu Bwana ametoa mali yake. Naomba Baba ukazidishe. Anapoendelea kufuga, zidisha mifugo yake. Iongezeke katika jina la Yesu. Na zote ambazo zimetenganishwa na hizi zikapate kubarikiwa na kulindwa na wewe. Mkono wa adui na shetani usipate mali ya watu hawa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameshikamanisha ombi na sadaka yake ikubali Mungu wa mbinguni. Uwafariji, watendee mema. Uwazidishie wasiwaipigwa na njaa katika maeneo haya. Na ni katika jina la Yesu tunabariki sadaka zetu. Amen. Zote zimebarikiwa.
Amen.
Amen. No citona hau thĩinĩ wa rĩtwa la Jesu. Mwathani arogocwo. Nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo.
Na tutanathiĩ na mbere mũtumia auga nĩ amũgeithia mũno na ndaraigua wega.
Aha. Nĩtũkũmũhoera. Tutaombea Mrs. Pastor na Mungu atambariki. Si ni vizuri? Na God bless you so much. Mimi leo nataka kuongea maneno machache na tua time itakuwa sawa na nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na tuendelee pia tunapoomba kwa ajili hata nchi yetu, tuombee taifa letu, tuombee viongozi wetu na tuombee hii roho ya corruption ianguke pia. Praise God. Mimi niko na ombi moja. Hawa watoto ambao wanakuwa na wale wako kiwango ya wanayuthi hapa, angalau kuwe na mbegu inapandika ndani yao ya kwamba corruption na hongo ni kitu baya, ni kurudisha maendeleo nyuma, ni kuleta umaskini na ubaguzi na vita, hasira na zile wanasita makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wakichukua pesa wajiwekee, wengine wanaangalia tu habari yao wenyewe, wanatatiza wengine. Praise God. Na hii ni kitu kinatukura sana hapa Kenya, na tunaomba Mungu hii roho iondoke. Na ikianza ianze na kila mtu, kwa nyumba, kwa shule, kanisani, kwa hospitali, sababu tuna utajiri mwingi sana hapa Kenya, lakini tuna watu ambao wamesumbuka sana. Sijawahi ona mwezi tumefanya harambee nyingi za watoto kama huu mwezi. Watoto kuenda shule, university na college, mpaka zingine unashindwa ni gani utaenda, ni gani utaasha. Zimetokea kwa kijiji moja, watoto kama 10, nginya ũkarigwo ni kwa nyina o itegũthi. Mwathani arogocwo. Sasa unagawa ile kidogo kidogo kidogo, angalau waende shule, lakini pesa iko hapa Kenya. Taxes tunalipa. Kama kuna watu wanafanya kazi ni watu wa Kenya. Sisi tunafanya kazi. Hebu uliza mwenzako unaamka saa ngapi? Nani amekwambia naamka saa 4? Watu hapa huamka mapema. Watu wana bidii. Na Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono. Mikono kazi tumeifanya, lakini baraka iko wapi? Wale wameshika baraka yetu na iachie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama wetu amesema kuna watu ambao wamezidiwa na pombe pale. Hawataki kuokoka.
Na pia tuna huyu president wetu, rais, makamu wake anasema tufunge pombe. Na pombe wacheni niwaambie ni baya. Nimekuwa nikisomesha habari ya pombe kwa watoto wa primary. Habari ya ile hasara ya pombe na madhara yake. Sababu katika Bible inasema yule mzee alikuwa anaitwa Noah. Alipokuwa miaka karibu 400 alilima sana sabibu. Na ndiye alikuwa mkulima wa kwanza kufanya ile inaitwa vineyard. Lakini alifanya kufanya juice akiwa the first person wa kufanya juice duniani. Na yake ilibaki. Ile ilibaki, mnajua sabibu ina ferment haraka. Alikunywa mchana kama huu, akalala kwa hema na akatoa nguo zote. Watoto wake hawakuwa wameona baba yao akiwa mlevi, hawakuwa wameona mtu mwingine duniani akienda na yubayuba ama ameanguka na akiitwa hamuki. Hawakuwa wameona tabia kama hiyo, ni mara yao ya kwanza. Na yule mtoto aliona, anaitwa nani? Sinihamu. Ndiye aliona uchi. Akaenda akaambia brothers wake, baba yangu mahali amelala na nguo hana na vile ameweka miguu na mambo vile ilivyo, kuna aibu. Na wakachukua shuka wakaenda wakamfuni. Alipoamuka, si kuna mtu alilaani? Alimlaani nani? Hakumlaani Ham. Sasa watoto wake walikuwa wamepata watoto. Alichukua mtoto wa kwanza wa Ham, alikuwa anaitwa Kanani, akamlaani, akamwambia atakuwa slave kwa ancestors wake. Na hiyo mtoto hata alishindwa, mbona aguka ananilaani? Alimlaani mtoto Gladys Child. Akabariki Shem na Japheth, akamwachilia baba ya huyu. Na huyu mtoto pia alifanya vizuri. Kama hangesema ako uchi afunikwe. Sasa tushushu tungekuja tuone. Tungecheka sana. Lakini sasa alizuia, lakini aliacha bila baraka. Pombe inafanya watu wasifanye the right judgment. Wanalaani wasiohitajika kulaaniwa. Wengine wanaleta aibu isiyostahili. Praise God. Na sana sana imelemea wazee. Wazee wamelemewa na pombe, na tuwakumbuke na tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na Mungu ni mwema. Sasa mimi nataka kuongea maneno machache hapa dakika 20 na tutabarikiwa. Tufungue kitabu cha Yohana 21. Yohana 21 mstari wa kwanza, tusome tukiteremka hapo chini. Sitasoma mistari mingi na wageni wetu nimewaambia tumewakaribisha tena na tena. Praise God. Bible inasema hivi. Bible inasema baada ya hayo, Yohana 21, Injili ya Yohana 21. Mwakinya ho. John chapter 21, wale wako na Kiingereza, the New Testament Bible. Inasema hivi, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi. Hapa inasema baada ya Yesu kufufuka, alikaa na watu for 40 days, mwezi mzima na siku 10. Na Yesu alifufuka na mwili ambao ilikuwa iko inaweza onekana, na pia alikuwa na ile mwili wa kiroho. Si mnajua hivyo? Alipofufuka angeshomoka tu mahali kama hapa aonekane. Anafika akiwa kirohoni, lakini akisimama anasimama na mwili ambayo inaweza guzika. Sasa alijidhihirisha mara ingine, hii ilikuwa ni karibu mara ya tatu. Na hivi ndivyo ilivyofanyika katika pale bahari ya Tiberia. Simioni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simioni aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda na wewe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Praise God. Nataka uangalie hizi siku 40. Yesu alikuwa amefufuka, anajiandaa kwenda mbinguni.
Na alitembea na watu wengi na sehemu nyingi, akiendelea kujidhihirisha kwamba ni yeye aliyesulubiwa ndiye amefufuka. Na hiyo ndio imani tunayo kubwa, ya kwamba tutakapolala tutaamka. Praise Jesus. Na ndiposa tunasema kama umeokoka na umeokoka na hujaenda mbinguni tukiwa na wewe, fanya hima tukubatize. Na ule ubatizo ni ishara na imani unakufa pamoja na Yesu na utafufuka. Praise God. Mwathani arogocwo. Naye Simeoni hapa wanagojea, hawajajua habari iko namna gani, lakini wanajua amefufuka. Lakini bado for 40 days wako tu hivi. Petro akaamua kurudi akafue samaki. Kwa nini aliamua kurudi kuvua samaki? Yeye alikuwa ni champion wa kuvua samaki, na kazi yake ilikuwa ni hiyo. Kama kuna kitu Petro hakuwa anataka ni kile tunaita na Kiingereza idleness. Aliona amekaa tu, wamekaa tu, hawana mwelekeo, hawajui watafanya nini. Maana mpaka saa hii Yesu hakuwa amewaambia enendeni duniani kote, hakuwa amewatuma, bado alikuwa tu hivi. Praise God. Hata hakuwa amewaambia msiondoke, bado hakuwa ameenda. Alikuwa tu anatembea kufanya miujiza hapa na pale, kujidhihirisha kirohoni na kimwili. Na Petro naye akaona hatuwezi kaa hapa na hatufanyi kitu, hatuna habari ya kusema, hatuwezi ambia watu Yesu amefufuka, hatuna mwelekeo na hatuwezi kaa bure. Akaamua let us go, mimi nitaenda nifanye kazi yangu ya kufua. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanafunzi wengine wakamwambia hata sisi tutaenda nawe. Wakachukua mashua. Mwathani arogocwo. Na diposa ni vizuri sana. Ukiona unakaa the whole day hakuna kitu unafanya, ukiona siku mbili zinapita hakuna kitu inafanya, ni vizuri kujipatia shughuli. Usiwe idle. Ũcio ũngĩ ndũgagũtarĩrĩre. Mama kamata hiyo Kikuyu, ndũkagũtarĩrĩre. Kugũtarĩrĩra ni kusema usiwe msebe, usiamuke asubuhi uone hakuna kitu ya kufanya ukarudi kwa kitanda ulale. Fanya kazi hata kama ni kidogo. Nimeambia watu hata kama hauna shamba, tafuta neighbor aliye na shamba, enda umsaidie na usilipishe. Praise God. Siku moja tulikuwa tumepatiwa mahali pa kukaa na huyu bibi yangu, lakini tumefanya kazi kwa shamba imekwisha. Mimi nikaona shosho mwingine hapo, shamba yake hakuna mtu wa kumsaidia na mahindi imekauka. Nikamwambia na mimi nitaenda kusaidia shosho, nitaamkia 6, nikatakata mahindi, saa 2 nikimbie shule, jioni nikuje tutoe hiyo mahindi. Nikaenda nikafieka kuanzia 5:30, nikakata ngicokageria ibũa, nikakata shamba mzima. Shosho akiamuka, mabebe yote imeshokanĩrĩrio. Na nikaenda nikaoga nikakimbia shule. Nikikuja jioni tuende tukamsaidie kutoa. Niĩ ndakorire mabebe matheri. Kumbe wamama wengine wakipita barabarani nao waliona haya mahindi ya shosho imekatwa na hakuna mtu, wakaigi ndoaikare indo uga ameni. Na siku moja nimefuna, tumekomboa shamba mahali kunaitwa Thigio. Mimi nimesikia watu baba wa Nyeri Pastor Laban na bibi yake wametoka Yumiririe, wamekata kwa kichaka, wameenda ati kusaidia shamba yetu pale Thigio. Na sisi tuko Ndaragwa tulivuna. Bwana Yesu asifiwe. Usikae idle, jipatie shughuli. Ela wacio na githeri, jipe shughuli. Praise God. Sababu hata Kiingereza kinasema idle mind is devil's, ya kwamba ukiamua kukaa hivyo, shetani ataona mahali pa kukaa, aingie, uanze kuwaza mawazo baya. Mtu akiwa idle, diposa mtu anapata mawazo ya kusema na ndamenirwo, na hapa nilidanganywa, na so and so hanipendi, na so and so ananichukuaga kama ni mimi ni kitu bure, na so and so ananiona kama ni mjinga. Mtu akiwa idle, meciria make makorwo marĩ mathuku. Ũngĩakinya handũ ũkore meciria maku matireciria wega, menya ndũrehe shughuli. Praise God. Lakini ukiwa busy, akili inakuwa sawa. Unaamua nitafanya hii, nitapata hii. Unapata motisha. Petro akarudi kufua sababu alijipata wako very idle. Akaenda. Alipoenda ilikuwa ni kajioni. Wakafua, wakafua, lakini hawakupata kitu. Praise God. Verse 4 inasema, hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni.
Walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Amen.
Asubuhi, alfajiri na mapema, Yesu akafika pale kwa bahari. Ni kama ilikuwa 100 meters kuingia kwa bahari. Akaona wanafunzi wake huko asubuhi asubuhi, lakini wao waliona mtu pale kwa bahari, kwa nchi kavu, lakini hawatambui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alifika tu kirohoni, akisimama kwa nchi kavu, akawa na mwili. Praise God. Verse number 5 inasema hivi, basi Yesu akawaambia, wanangu, muna kitoweo? Wakamjibu la. Akawauliza, wanangu wa nani? Anaitwa mwana? Ni Petro na Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazee wazee. Akawaita wana, anawaita kama nani? Kama baba. Praise God. Kama na ndiposa Isaia ikatimizwa. Hii kuna prophecy ilitimizwa hapa. Ile iko katika Isaia I think 53 inasema, to us a child is born, our father, our wonderful counselor, our father. Aliwaita watoto wangu, watoto. Kwa hivyo sisi tunapoita Yesu ni mkombozi wetu, ametukomboa, ni mchungaji wetu, anatuchunga, ni mtetezi wetu, anatutetea, bado ni baba yetu. Ndũngĩhĩtia ũkiuga Jesu nĩ baba. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, muna kitoweo? Amorie mwina kĩndũ gĩa kũrĩa? Muna kitu mnaweza kula? Ni kwa sababu gani? Moyo wa baba unataka kujua hali ya mtoto wake. Praise God. Matieciragia no mangĩoririe ũguo, no Mwathani Jesu nĩ akoragwo agĩciria haja ciaku cia kĩmũtũrĩre ũrĩa itariĩ. Yesu anashughulika na mambo yako na mahitaji yako ya kimwili, wacha ya kiroho, ya kimwili. Ni kama akuulize, dada, we na nguo ya gwĩkĩra, una nguo ya kuvaa, una nyumba, una pesa, una haja gani? Ni nini umekosa? Mungu ako na haja na maisha haya tunaishi. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Bible ĩroiga ndũkanetange ngoro akorwo nĩ wĩhokete Ngai. Usijisumbue kwa moyo kama wamwamini Bwana. Praise God. Mahitaji ya kimwili, mahitaji ya nini? Kwa hivyo wakati umekosa chakula, wakati umekosa pesa ya fees, wakati umekosa marafiki, he mũndũ ndathire gwake, nikatembea kwa huyo mama, tulipoongea nikitoka kaniambia kuna ombi nataka uombe kwa hii nyumba. Nikamwambia ndio tutaomba. Ile ombi aliniambia mimi naomba uombe Mungu hapa kwangu niwe nikipokea wageni. Gũceragwo. Hiyo ni hitaji. Unajua unaweza kaa uone hakuna mtu anakuongelesha, hakuna mtu anatembea kwako, tamakahe na thina, ukiri muhithe nduroneka. Ni wega Ngai oke akuhumbũrie woneka.
Onekane.
Amen. Kwa hivyo ile mahitaji ya kibinadamu, mahitaji ya binadamu, hiyo ni priority kwa Mungu. Utakula nini? Unafaa aje? Ni nini nakusumbua? Hiyo mahitaji. Ni hiyo mahitaji tuipelekage kwa Mungu. Na nikio Bible ĩroiga, rekai maũndũ marĩa mamũbataragia mumamenyithagie Ngai. Yale mnayoyahitaji na ijulikane kwa Mungu. Bible ikasema 6. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Praise God. Wakati alisema hapana, hatuna kitu, aliwaambia fanyeni hivi, hapo mlipo, hapo kama boti ni hii, hapo mlipo na Yesu ako hapa. Akawaambia upande wa right, upande wa kuume, wekeni nyavu zenu hapo. Sasa nataka muangalie kile kifanyika. Walipoweka, maybe zilikuwa left ama zilikuwa washaanza kuzirudisha kwa boat waende nyumbani. Eti matinakinyitia kindu. No makiroe he ikiai mwena wa urio wa mashua yanyu. Wakatupa hapa. Walipotupa wakijaribu kuvuta hawangeweza. Ilikuwa imekamata samaki wengi. Niwaulize hivi. Ikiwa wewe assume sasa sababu nyinyi wote ni andũ agima mwe gũkũ, arĩa marĩ nja matirona, I'm very sorry. Tuseme hii ni mashua. Huku chini ni nini? Ni maji. Si ndio? Mashua ikiwa hapa chini na ikiwa ndio hii, kuna kuwa na mpaka katikati ya maji iliyo chini.
Ati hapa kuna mpaka uko left and right.
Hapana.
Lakini Yesu aliwaambia right. Hapo wakaweka. Walipoweka kwa maji hakunaga mipaka. Na samaki walikuwa wapi? Ukifikiria hiyo, samaki hawezi kuwa tu upande huu na huu hakuna. Walikuwa wengi, wamejaa wapi? Lakini wao usiku mzima huku hawakuwa wamepata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alijua the whole night hawa watu wameteseka kwa baridi, jua hakuna, hawajapata kitu, unang'ang'ana na usingizi, na hiyo ni kitu kubwa sana. Na asubuhi hauna kitu. Gucaria, gucaria, gucaria na ndũrona, hakuna umithio. Praise God. Kuna wakati unaweza vunjika moyo. Wakati umefanya bidii sana na hujapata kitu. Wakati umelima sana na hakuna mapato. Praise God. Kama kuna kitu mzito duniani nimeona ni kujinyima usingizi. Kesha. Ĩke ũguo tarainamia ritho ũguo cũnge. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Nimefanya kazi pale shule moja hapa na nilikuwa naamuka saa 11 naingia class. Kwa hivyo kujiandaa ni saa 10:30 kusonga. Kulala nilikuwa nalala saa 5. Nilikuwa nafanya kwa hiyo shule 16 hours in a day. Bishop wetu ametuita Nyahururu kama pastors tuende kesha ya maombi ya wachungaji. Sasa unaona ni wachungaji wote wanajua kuomba. Tukaenda mahali tulienda, akatupeleka ghorofa juu. Huko ndiko tuliomba. Usiku tunaomba. Ni maombi mfululizo, hakuna kushia neno. Ni na maombi ni ombe, alafu mnaitwa, tunasimama, tunashikana mikono. Mimi nilikuwa nimeamuka before saa 10. Nimefika kule, mi mazoea yangu ni saa 6 ndio nilikuwa naanguka kwa kitanda. Sasa hapa tuko saa 8. Tunang'ang'ana na maombi. Akaitana tushikane mikono saa 9. Tukashikana mikono tuombe. Sasa tuko wetu wengi na lazima kila mtu ao. Hoi. Mimi mahali nilikuwa ndiye huyo, nikalala, nikalala. Unajua ukianguka ukiwa mzito unavuta watu wa. Nilianguka katikati yao. Kwa mapenzi ya Mungu waliweza kunishukua nisianguke kwa meno, ningeacha meno hapo katikati ya maombi na hakuna sadaka ya meno. Usingizi, hawa wanafunzi walikuwa the whole night. Hawakuwa wamelala, wakijaribu turushe hapa, hakuna, turushe pale, hakuna, na asubuhi hawajalala. Praise God. Our overseer Elias amesema atafunga kutolala. Akasema ile fasting ataenda ni ajinyime kulala. Aliniambia hii ushuhuda, akaniambia aliona tu kando na kula na kunywa ajinyime kula, akaye amekesha. Si Bible inasema tukeshe? Akakaa, jioni ikafika, akajipashia shughuli kuomba, akitembea, akisikia nalala, anaamuka, anatembea, anatembea, anatembea. Siku ya kwanza akashinda, siku ya pili, ya tatu akaingia usiku akalala. Usiku ikaingia, akitaka kulala bado nang'ang'ana. Siku ya tatu akashinda. Usiku wa siku ya tatu, usiku wa siku bado alikuwa aingie hiyo.
Tatu.
Sasa mchana wa siku ya tatu usingizi umekaa sana. Hey, akasikia atalala na ni mchana. Mahali anatembea ni katika majani chai. Si mnajua majani chai ikishundwa inakaa meza. Akasema wacha nitembee kwa majani, tujia nite baba. Akiomba, nao kajua kamewaka sana. Akienda tu hajui vile alianguka, akalala juu ya majani. Hapo aliamuka usiku. Ni kujinyima usingizi. Hakuna kitu gumu kama kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi the whole night, na ulikuwa wametoka, wamekaa for a long time, wanakuja kufua samaki hawapati. Walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka sana. Lakini katika kuchoka kwao, before watoke kwa maji, Yesu akafika. Alipofika akaambia, wekeni On your right. Wekeni nyavu zenu. Walipoweka zilikuwa too much, zikawa samaki wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaulize swali. Ni nini haikuwa kwa bahari walikosa samaki? Haa, samaki ni Yesu aliwaumba ama bado alikuwa ndani ya maji?
Alikuwa ndani.
Basi kuna kitu kilikuwa kimekosa ndiposa wapate kufanikiwa. Na ile kitu kulingana mimi walikuwa wamekosa Yesu katika kasi yao.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja mahali walikuwa, hapo ndipo mapato yalikuwa. Hawakuwa wangetaka kuhama waende another lake, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali walikuwa 100 meters inside, hapo ndipo mapato ilikuwa baada ya kufanya kazi usiku mzima. Mimi naomba kanisa ya Suguroi tusife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mko hapa sababu najua hapa kuna mashida mingi. Maji haijafika kwa kila mahali, lakini isipokuwa tuna good news. Hii maji inaenda kwa kila shamba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo itakuwa afadhali. Praise God. Lakini kwa ile kazi mnafanya kwa bidii, ndukae kunoga na ndugateanirie. Na ukisikia umechoka, umefanya kazi, haujapata mapato kamili, kuna kitu moja tunafaa kufanya. Tumwambie Yesu, karibu katika hii jasho yetu. Karibu katika hii bidii yetu. Karibu katika hii kibarua nafanya. Praise God. Before my mom akufe, naenda kuwa na Mungu mbinguni. Tukienda kwa shamba, hakuna kufanya kazi before kuomba. Kumwambia Yesu kuwa nasi tukianza hii kazi ya kulimia chakula mpaka tumalize. Akiingia kwa kibarua ya mtu the same. Na mimi tukienda kwa kibarua lazima niombe before nifanye kibarua. Angalau Yesu awe hapo pamoja na hiyo kibarua. Na kufanya hivyo niliona muujiza moja. Wacha niwaambie hii muujiza. Mnajua 1997 kulinyesha mvua inaitwa El Nino. Ilipokuwa ikinyesha mahali kunaitwa Hobe Forest, hapo ndio tulikuwa tunafanya kibarua ya kuthikirira waru. Lakini sasa mvua inaanza saa 2, saa 3, saa 4 mpaka usiku. Nani utapatia kibarua siku hiyo? Lakini mimi mama mmoja, mama alisema waru ciakwa irithikagirwo nĩ kinyua, kana nĩ ndagĩka 30 ya kũrĩma, kana nĩ ithaa rĩmwe nginya ikarĩka. Akasema viazi yangu itapaliliwa na kinywa, hata kama ni 30 minutes ama ni 1 hour, haijalishi, lakini atafanyia hiyo ka ni nini hiyo, maybe sijui, lakini kwa kuomba kwangu kila siku ilinipatia favor kiasi kumkaribisha Yesu katika hiyo kazi. Watu wengine magire kuheana ibarũa ikĩũrĩra mũgũnda na andũ makea ibarũa na kwĩna mbura, lakini mimi siku hizo zote nilikuwa naenda kibarua, napalilia napalilia, masaa mawili mvua inanyesha, natokezea na indamenya ũguo thinacara ndakoragwo kuo tondu ndamenya thaa 3 mvua imeingi. Na huyo mama alikuwa ananipatia full day pay 120 bob, ndarĩhagwo 120 muthenya mũgima kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, lakini hata hiyo masaa mawili bado alinipatia hiyo pesa. Ni kwa sababu unashirikisha Mungu katika ile kazi unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa mwalimu, nimeenda TSC. Mimi sijasomeshwa na TSC. Mimi nimesoma tu ile inaitwa ECD. Mimi ni mwalimu wa nursery. Mkipata changamoto hapa ya nursery school, muniite. Si mumeona nasomesha nursery Sunday school. Mimi ni mwalimu wa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya certificate na nimefanya diploma. Lakini nifanyiwa kazi moja, nikafanyiwa head teacher. Na head teacher ni mtu mkubwa. Mimi naangalia watu ambao wameenda P1. Wengine kuna mwingine alikuwa amekuja wa degree education. Lakini alipokuja hakuwa anataka kutangamana na walimu wengine wa TSC, wa P1, yeye alitaka kukaa ofisi ya head teacher. Sasa nikamwambia hata hapa hakuna viti mbili. Hatuwezi kaa hapa. Itabidi tu ukae kwa staff room. Anasema maybe kiwango yake haikubali. Na mimi ndiye head teacher wao. Sasa nikaenda kwa mama mmoja nikamwambia, nilikuwa naangalia kitu kinaitwa lesson plan. Nikamwambia hii lesson plan mimi sijaridhika, sio niko vizuri, naomba urudie. Najua ni teacher aliniambia hivi. Akafunga kitabu, kaekelea kalamu hapo, akaniambia Mr. Wairagu, unajua hujasomea hii na hujui, maybe nikuonyeshe. Siwezi fanya kazi mara mbili na hujui, unless nikuonyeshe. Sasa na mimi ni head teacher, Sinitoe joto yote hapo, angalau nisikike. Sasa niliweka pressure, nika make sure lazima atarudi. Nikamwambia ĩno akorwo ndũracokera gũkũ rũciũ ndũrĩ wĩra, sababu nikiambia manager hata nisikia tu, lakini kwa moyo nilisikia hakika kuna kitu nina miss, na nilikuwa ninajua nilikuwa nimeitwa hiyo P1 kusomea, lakini sikuwa na pesa. Barua nikaweka kwa nyumba ikakaa hapo. Nilienda kwa hiyo shule, nyuma ya choo kulikuwaga na miti mirefu ya mifao kama ile. Nilishika mifao mbili hivi, nikaambia Mungu, Ngai we ni wewe, we Mungu najua nilikuwa nimepita vizuri sana sana, ni pesa ilinikosa kuenda hii P1. Na hivyo hiyo madam ameniambia, imenikera sana, aki amenichoma kwa moyo, na sababu sitaweza na siwezi danganya, nimeenda na kuomba unipeleke college yako na usikubali nifunze bila wewe hapa. Na nikaomba maombi iliyokuwa na ushungu. Praise God. Na saa hiyo bado mimi ni mwalimu wa baby class. Unajua nimepewa ile ya chini kabisa, lakini nimepewa show ya head teacher. Mungu alifanya njia zake. Manager wa hiyo shule akawa na shughuli miezi mingapi? Mitatu. Sasa whole term. Ikaonekana yule mwalimu ako free sana ni wa baby class. Hana kazi nyingi ya baby. Yeye alikuwa anafunza hesabu ile ilikuwa top class ya standard 4 na standard 5. Hakuwa kuna class nyingine. Ikasemekana niende nikafunze wapi? Huko kitabu ashughulike. Mimi nafunza hapa baby class. Wakifanya indoor games na mimi naenda kufunza hesabu class moja. Wakilala saa 8 naenda kufunza hiyo ingine. Mpaka nikaona time yangu kule haitoshi, nikaanza kuwaita Saturday the two classes nasomesha hesabu. Nikasomesha, nikasomesha, nikasomesha. Kulikuwa na exams zinafanywa kwa district na zone. Watoto wangu walipofanya hiyo term, waacha waongoze. Na mimi score ya juu sana. Ilikuwa wameongoza na 85 na 70 something hapo. He. Usiku nikaitwa na manager. Akaniambia, Mr. Wairagu, tumepata result za kutoka kwa district na shule yetu ndio imeongoza kwa hesabu hizi darasa mbili. Akaniuliza kwa Kiingereza, did you doctor the marks? Nikauliza, sikuwa nimeshika hiyo msemo. Nikamuuliza, what is that? Hiyo ni kusema nini? Did you doctor the marks? Akaniambia hapana. Nakuuliza hizi alama ni zao ama uliwaongezea? Nikaambia hata hiyo siwezi hata fanya hiyo mbele ya Mungu, sababu hiyo ni kudanganya. Na mimi nimeokoka na mimi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sikumaki hii exam, hata sio mimi niliset, walimu wengine ndio walimark. Na kuna mtoto mmoja alikuwa amepata zote. Hiyo ilinifanya nitolewe baby class. Lakini hiyo baby class mahali watoto walikuwa nalala na mimi nilikuwa naombea hiyo room. Bwana Yesu asifiwe. Ikasemekana hata sasa hawezi usomesha, ni mimi nitasome. Ngĩrutwo baby class ngĩtwarwo na kũu. Staff room yote iliitwa wote. Na manager, si mimi, na wakaambiwa nataka Mr. Wairagu awaelezee jinsi ya kusomesha watoto kuelewa. Mimi. Wote wa P1 wakae chini wanisikili. Praise God. Mpaka nilipohama shule hiyo ingine nikaenda hiyo ingine, watoto wangu wameongoza hapa Laikipia kwa mahesabu. Hata hiyo grade niliweka nikiwa mwalimu pale, hakuna mwalimu amefuja mpaka saa hii. Na sasa hii zimekwisha. Kwa hivyo ita remain the top mark niliweka siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nafanya nini? Mimi watoto wangu lesson ikianza, tulikuwa tunaanza na maombi. Wakifanya KCPE, nilikuwa na fast. Wakifanya the first paper hesabu, nilikuwa napiga magoti naomba Mungu. Wasiwe wa peke yao, Mungu awe wapi? Hapo. Ngai abundithirie, I became the best teacher. Si wa college ya P1, P1 ya mbinguni.
Amen.
Katika effort zetu, ndiposa upate mavuno mema, usifanye kazi peke yako. Ona kama ng'ombe ũtanakama, ũkĩmĩthambia, ndamĩthambia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũrathime ng'ombe ĩno tondũ nyondo-inĩ inya ici inya hoimaga iria ngatwara KCC. Ndakwĩra no ũmĩkame nginya uge kaĩ ĩtarathira. Wakĩ na cuba itirwo maguta ũguo ĩtathirire Bible-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. No na ũgĩthiĩ na bundere yaku ũkĩhũra nĩwe akwĩra Ngai ndũkareke haice handũ ĩ wika, reke twahaice na No ũkue mĩrigo nginya uge ndikwenda nĩ aigane na o rũciũ. Inakuwa booked throughout. Ithe wa Macharia ũgĩthiĩ mũgũnda kũrĩma na theci ũguo nĩ kwĩra Ngai thengiũ nĩ tondũ wa karati ici, ndũkareke nĩme ndĩ wika, ndũkareke njite maĩ ndĩ wiki, Ngai ũka haha tondũ nĩho nyonaga umithio. Bwana Yesu anataka awe katika kazi zetu, anashughulika na mahitaji. Tusione kama Mungu ako mbali sana, wacha tuone Mungu ako karibu tu sana na sisi. Mwathani akumio. Thaburi yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ, he is so present in the time of trouble. Atĩ Ngai witũ nĩ wa hakuhĩ mũno hĩndĩ ya mĩtangĩko. Wakati unasikia moyo wako umeinama, hautaki watu wa familia wakuje, hautaki pastor akuje, what you need most, muite Yesu afike hapo. Alipofika hapa, Bible inasema aliwaambia on your right, hapo wekeni. Walikamata samaki wengi nyingi, karibu nyavu zao kukatika. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmũrie, mnajua wakati msichana anaitwa Hagai, si alitoroka kwa, alifukuzwa siku ya mwisho, alifukuzwa. Alipoenda jangwani, aliweka mtoto mbali akilia, akigojea mtoto apumzike na yeye pia amfuate. Lakini Bible huwa inasema mtoto alipolia, kilio cha mtoto kilifika mbinguni. Mungu alifanya nini? Alifungua macho. Hakuchimba kisima, hakufanya miujiza ya kisima hapo. Kisima kilikuweko, lakini macho ilikuwa imefu. The moment roho yako inashoka, wakati unasikia umefanya kazi nyingi, mapato ni kidogo, umeng'ang'ana, umetoa tithe, umetoa dhabihu, umetoa ya sadaka shukurani, umesaidia maskini na bado mapato ni kidogo, usife moyo. Ni wakati kumwambia Mungu, naomba ufike hapa.
Amen.
Urathime moko. Alifunguliwa macho sababu alikuwa amefika mwisho, alikuwa amechoka, alikuwa ametembea safari mrefu mrefu, maji imeisha, mkate imekwisha, hakuna tumaini. Akaanza kuona mtoto akikufa, akamweka mahali atakufa kwa kichaka. Lakini huyu ni mtu alikuwa amekutana malaika mara ya kwanza. Kama angekuwa na akili mzuri, angesema malaika ũrĩa wanjĩrire nĩngatũra na mwana atũre rĩ wĩkũ? Praise God. Lakini mtoto kilio chake kilisikika mbingu. Sisi before tufike hapo ni twite Ngai mbeca ciaga ithe wa Kevin, Ngai nĩ twĩre mwathani ũka tonya mĩhuko-inĩ yakwa kũrĩa kwĩ mahoro tuma rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo imekuja kwa mifugo, Ngai tonya ng'ombe-inĩ ciakwa, tonya ng'ondu-inĩ ciakwa, ũka ngũkũ-inĩ ici, sababu kila kiumbe ni cha Mungu. Nĩ mũĩ Ngai ombire nginya mĩtĩ. Ona ũngĩona irio ciaku ikĩrwo nĩ mbaa na ndũrĩ na wĩki, ĩra Ngai aingĩrĩre. Mwathani arogocwo. Mwambie Bwana ingilia, ingilia hapa. Ukiona biashara inaenda chini, mwambie Bwana Ngai ndĩrahoya your presence. Let your presence come here. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako shule, ukiona masomo yakuwa too much, ni magumu sana, hakuna haja ya kugoma, hakuna haja ya kutoroka, hakuna haja ya kuinukia mwalimu, ni kumwambia Yesu, I need your presence in my books. Mahali umeajiriwa, ukiona unapelekwa hivi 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 hivi, kuna watu wanakuchimbia, wanataka uvutwe, wanataka nini, using'ang'ane na wao, usiende kujitetea kwa mkubwa. Hapana, invite the presence of God. Ingia hapo. Ngai oka, maũndũ nĩ magĩra. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu arĩho maũndũ ĩmateko ĩngĩ. Musa alimwambia nini Mungu? Hatuwezi toka mahali hapa kama hauendi na, hatuwezi toka hapa bila uwepo wako, lazima uende na iwe ukiri ugithie wika. Mwathani arogocwo. Mi maisha tunaishi hapa, tafadhali, we need the presence of God more. Mnaona tukiingia mambo ya kutoa kanisani, kwa mjengo, ni Overseers Day, ni Pastors Day, ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, kuna kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu matoleo mwagi sio hii tu tunaitisha. Unajua ukiitisha huyu mzee matoleo, bado fees anataka alipe, bado maji alipe, gitunguru ndawa ya heho nĩ mbia ĩtiguo. Sasa mahitaji nime nginya mũno aki ai kanitha naguo nĩ ũkũnina ndũgakinye hau ĩra Ngai ũka nĩ ciĩtirio mũno na ndirĩ tonyerera Ngai arehe ũingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinungunika, shaitani atakuja kwambia nani mani uhinyagĩre thama na nĩ maũkũ gũtirathiĩ wega, endia kĩrĩa wĩnakĩo.
Hapana, ũngĩigua wanoga na nĩ wahinyĩrĩrio, ĩtia gũkorwo kwa Ngai gũke gũkũihũrĩrĩre. Na reheragwo njihũria rĩngĩ Mwathani, nyongera wĩtĩkio hĩndĩ ĩngĩ, nyongera hinya wa maho, na mũtigetĩkĩre gũthiĩ mũno o mũndũ atagũcera mũthenya wake wa maho. Gĩaga na kahinda, wĩime irio mũthenya ũmwe, hoya Ngai akũihũrĩrĩre nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Ndarĩkia, reke tũhoe. Na mĩũthĩ waku mwambie Bwana, singetaka nichoke, nataka nisonge mbele, nataka Bwana uingilie katika kazi yangu ya mikono yangu. Nĩ ndutĩte wĩra mũno Ngai, nĩ ndĩhinyĩrĩirie mũno, no nĩ ndakũhoya Jesu korwo hamwe nani, kuwa pamoja na mimi mahali nafanya kazi. Ninakualika Yesu kwa shamba yangu, ninakualika Yesu mahali nimeajiriwa, nimekuajiri Yesu, nimekufanya mtetezi wangu, hata kama nimefanya kazi nyingi kwa mikono yangu na mapato mengi sina, siwezi simamisha mavuno yangu mengi, na kuomba Yesu nifikie sasa, jinsi ulivyofanya wanafunzi wako usiku mzima hakupata kitu, lakini asubuhi ulipofika mambo yalibadilika. Tunakukaribisha Yesu upate kufika katika nyumba zetu, fika katika mashamba yetu, fika katika biashara zetu, fika katika masomo ya watoto wetu, fika katika watoto wetu wameajiriwa kazi, wale wanafanya kazi hata nchi ya ng'ambo. Baba, fika pale. Tunaomba uwepo wako Yesu, uwe pamoja na kila mmoja wetu, uwe pamoja na kila mzee, kila mama, kila mwanarika, kila mtoto, kila mfanyikazi, kila mwajiriwa, kila mfanyibiashara. Ndiposa roho zinapoenda kuinama, tusikie uwepo wako karibu nasi, na utaleta mazao mengi katika jina la Yesu. Wacha tuombe pamoja. Ngai ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ twathiĩ thĩ ĩno maũndũ nĩ mararitũha mũno, rĩmwe tũkaruta wĩra mũingĩ mũno na tũkaga umithio mũnene, tũgakorwo nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno na tũtiturona ũtonga mũingĩ. Jehova ndahoya we nĩwe twetia rĩu Jesu, reke ũkorwo gwaku ũke mawĩra-inĩ maitũ, tonyerera thithino itũ, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima tĩri ũyũ witũ, rathima mahiũ maitũ. Mwathani ndakũhoya mĩnoga ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, reke rĩu yehere. Ũka Jesu wĩke ũndũ mwerũ. Rĩrĩa arutwo monire ũtukũ wothe matinanyita kĩndũ, we woka watũma kwĩna kũnyita kĩndũ, nĩ makenire na makĩona kĩndũ mangĩrĩa. Ndahoya Ngai wa matu na ithuĩ tũrathime, tũtikanahũrwo nĩ ng'aragu. Reke ũrathime wĩra wa moko maitũ, rathima kĩo gĩa athuri aya, rathima kĩo gĩa atumia aya, rathima kĩo kĩa anake na airĩtu aya, rathima kĩo gĩa ciana Ngai, mone umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Jesu nĩgetha maũndũ marĩa mahĩngĩcanĩte wakinya nĩ mekwagĩra, wakinya nyũmba ĩtarĩ thayũ nĩ ũkũgĩa thayũ, wakinya kũrĩa kwĩna njũkanĩrĩro nĩ gũkũgĩa na ũiguano, wakinya kũrĩa Mwathani kwĩna mwaki nĩ ũkũhoria, wakinya kũrĩa kwĩna nduma ũtheri nĩ ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mokĩirwo Ngai wakwa na makaregwo nĩ andũ ao, ndahoya Ngai wa matu-inĩ wakinya nĩ mekuoya na kibali. Arĩa Mwathani marutĩte wĩra mũnene na mationete umithio, wakinya Ngai wakwa nĩ ũkũrehe multiplication, nĩ mekuona umithio mũingĩ wa kũhũthĩra na gũtigagia ona gũtuganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoya ngoro iria cinamĩte rĩu, reke cinamũrwo nĩwe Jesu. Inamũra ngoro ya mũndũ ya ũinamĩte, inamũra ngoro ya mũndũ hena ruo Ngai, mũndũ ũrathiĩrwo wĩra-inĩ, mũndũ ũrarutithio wĩra makĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Baba, inamũra ngoro ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndahoya Ngai wa matu-inĩ mũndũ wothe one ũndũ wa gwĩka, ũrĩa ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka Ngai mũhe ũndũ wa gwĩka, ũrĩa ũtarĩ mũhingũre mũrango wa gwĩka ũndũ na moko make mũhingũrĩre, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũrathima wĩra moko maitũ, na twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ.